So time ya Kaa Kijanja right now. Si ndio eh?
Ndio.
Sema ujanja wa kwanza nadhani ni huu hapo huo. Huu ambao uko nao mkononi.
Upi huo?
Wa kuwa proudly Tanzanian. Sasa hivi naona watu wengi sana kwenye Kaa Kijanja, watu wengi sana wanavaa hivi vidude mkononi.
Oh yeah. Namna I am proud to be
Mm.
Yaani watu wengi sana wanavaa hivyo.
Tanzanian. Mimi ni Mtanzania halisi.
YL.
And I'm proud of my country. What we got on a beautiful Friday, well, kwenye Kaa Kijanja tupo na Joel na anazungumza na kueleza jinsi gani tunaweza kushinda hofu. Juzi tulikuwa tunazungumza Tulikuwa tunasema kuna baadhi ya watu ambao wana project their fear kwako, labda wanakuwa na hofu.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine kwa sababu yeye haikutokea kwake au hakufanikiwa, hiyo hofu yake anaiweka kwako.
Mm. Kwako ya.
Sasa leo katika Kaa Kijanja tupo kwa ajili ya kuokoa wale ambao wana hofu.
Mm.
Tunafanyaje? Tunafanya uokozi.
Tunawaokoa.
Mm.
Tupo kwa ajili ya
Tunafanya uokozi.
Fear.
kuwaokoa wale ambao wana fear ambazo hazina kichwa wala miguu, kwa sababu tunafahamu
Fear. Mm. I don't know, unajua sometimes unajua kuna mtu anaweza akawa tuna ile ni kama nature yake ndo ameumbwa hivyo. Yani unajua kuna wale watu ambao wanakuwaga tu na hofu ndani yao.
hofu ya
Yani hata kwenye kuthubutu kufanya kitu fulani, mtu anaogopa kuthubutu kufanya kwa sababu ana fear.
sasa zile unakuta ukimchunguza wengi wao kuna trauma ambazo tayari wanazo, whether ni childhood trauma ama adulthood trauma.
Mm. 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 Washapitia. Mm. Oh yeah.
Yani lazima kuna matukio ameshapitia, na wanaweza wakawa hawajapitia wao, lakini pengine pia ameona kwa mtu ikamjengea hofu.
Washapitia. Mm. Mm. Ikamjengea hofu.
Wenyewe Waswahili wanasema uoga wako ndo umaskini wako.
Ndio umaskini wako.
Kwa hivyo tuepukane na hiyo hofu.
Yeah.
Okay.
Joel anasemaje?
Hello, karibu sana tuendelee kujifunza na kuboresha maisha yetu pia. Unafahamu kwamba kila unapotaka kuchukua hatua kubwa kwenye maisha yako, lazima kuna hali fulani ya hofu ambayo utakutana nayo. Na hofu hii inaweza ikakusababisha ujione kama vile ni mtu ambaye huna nguvu za kufanya yale maamuzi au kuchukua zile hatua. Hii inaweza ikatokea kwenye mambo mengi sana kwenye maisha yako. Kwa mfano, unapotaka kufanya maamuzi yote yale yanayohusiana na kazi, labda unataka kuacha kazi tuseme, unataka kujiajiri, lazima ukutane na hofu. Au unataka kufanya maamuzi wakati mwingine labda ya kuanza biashara, lazima utakutana na hofu fulani kwamba itakuwaje labda pesa zangu zikipotea, itakuwaje labda wateja wasiponilipa, itakuwaje labda bidhaa zikipotea njiani au zikiharibika au nikiagiza afu zikaja bidhaa ambazo sio zile nilizoziagiza. Hii yote itakuletea hofu. Maamuzi makubwa yoyote katika maisha yako lazima yataambatana na hofu. Hata kama kwa mfano unataka kuamua kuachana na mtu ambaye labda umekuwa naye kwa muda mrefu, kwa miaka mingi umeishi naye, lazima kuna hofu utakutana nayo. Na watu wengi sasa wakikutana na hii hofu huwa wanaamua kugairisha na kubakia pale walipo. Yaani kuna namna fulani kama wanaona kwamba siwezi kuendelea tena. Yaani kwao inawaambia kwamba hofu ni kama vile ni hali ya kuwazuia wao kufanya, which is not true. Hofu sio namna ya kukuzuia wewe kufanya. Hofu ni njia ya kukuonyesha wewe unachotaka kufanya kinahitaji ujasiri.